My brother, make sure you don't hide yourself. Watch your backs. Ladies, what's going on?
How are you?
You guys look so pretty today. Oh my days. Oh my days.
Hello.
Hey!
Finally!
Finally, finally, finally. Oh, I can't believe this.
How are you?
Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Yo,
Thank you for having me.
Guys, wake me up. I'm dreaming.
No, you're not. No, you're not. Thank you for having me.
Thank you so much.
For real, for real.
Thank you so much. This means a lot to me. I'm sorry if my brother's on because I've been shooting.
No, that's okay.
Yeah, we've been waiting for the moment.
Yeah.
I'm so excited and I appreciate this. Thank you so much.
No, that's okay. Thank you for having me. I love everything so far.
A lot to me. It means a lot to me. It means a lot for Africa as well.
Oh, yeah. You know me, Africa.
Africa and Jamaica.
You know, Africa and Jamaica.
Bro, bro, bro.
Yeah, so.
I do appreciate that.
Yeah.
I'll let you to change.
Yeah, I'm gonna change and come back. We're gonna have a good time.
Guys, make some noise for the queen. Yeah.
Yes, open that jacket. Yeah, open that jacket. Yes.
Yeah, love that.
Yes.
Bring your head down this way.
Yeah, okay.
Stay there.
It's a whole photo shoot.
Chin down a little bit. Perfect. That is it. Let me see.
Yes.
You wanna see this?
No, go ahead.
Go ahead, just say. That little thing. Mm-hmm. Yes.
Perfect. Hold on.
His wife ain't gonna like these pictures.
Yes, karibu sana mwana Bina Update kwenye update za leo bwana. Leo ni kama sana kuhusu hili hapa ambalo linaendelea kwa mitandao yote ya kijamii, uweze kufahamu nini ambacho kina happen kwa mitandao ya kijamii. Star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize ambaye kwa sasa yupo huko Miami, Florida kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki, akiandaa video zake mbili mpya kama alivyotangaza kuwa atashuti video mbili katika mji huu. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram Insta story ametufahamisha kuwa ni mara yake ya kwanza kuwekeza mkwanja mrefu zaidi kwenye music video, yaani amewekeza zaidi ya shilingi milioni 353 ambapo kwa dola ni kitu kama 150 hivi K kama unavyoona bwana. Lakini pia kama wewe shabiki wa Harmonize, unaweza kuniambia hapo vipi unavyomuona Harmonize kwa hela aliyowekeza hapo. Kuna kitu chochote ambacho ataweza kukipata? Lakini pia akuishe hapo, mkubwa Harmonize ameendelea kudondosha video moja baada ya nyingine kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo anatufahamisha mashabiki zake nini ambacho kinaendelea kwenye huko Florida bana. Star Harmonize amekutana na moja kati ya watu ambao ni maarufu sana kwa mziki wa dance ambaye anaenda kwa jina la Spy, moja kati ya dada ambaye anafanya vizuri sana kwenye muziki wa dance. Lakini pia ukiachana na dance, moja kati ya mdada ambaye aliweza kumshirikisha kwenye nyimbo yake ambaye inaenda kwa jina la Miss Bantu ambaye ilifanya vizuri sana au nyimbo pendwa sana mtaani. Lakini pia ukiachana nyimbo pendwa sana mtaani, kama unavyojua hiyo nyimbo ilikuwa ni moja kati ya nyimbo ambazo ilikuwa kwenye album ya mkubwa Harmonize ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Made for Us. Hiyo nyimbo yao ilikuwa inaenda kwa jina la Miss Bantu, moja kati ya nyimbo ambayo ilifanya vizuri sana, lakini hatujui kama hiyo video ndo anashuti au kuna nyimbo nyingine ambayo ameingia studio akashuti, hatujajua mpaka sasa hivi. Lakini Harmonize ameendelea kudrop video baada ya video kwenye ukurasa wake wa Instagram, anatufahamisha nini ambacho kinakuja ku happen kwa mitandao yote ya kijamii. Lakini pia Harmonize kuishia hapo bwana. Harmonize amekuwa na matukio mengi mengi sana. Kuna mmoja kati ya location ambayo amekuja kushare kwenye ukurasa wake wa Instagram, imeonyesha wakiwa na mahaba kama unavyojua bwana. Harmonize anakwambia siku hizi anapenda watoto fulani hivi ambao wana umbo. Hatujui kama Harmonize yuko kwenye mahusiano na huyu dada, kwa sababu unaweza kuwa Harmonize tayari ashajivutia mtoto kama huyu. Kama unavyojua bana, Harmonize alikuwa ametambulisha mdada wake kutoka Rwanda, lakini pia inaonekana yule mdada bana wana familia na H Baba. H Baba naye alisema ni demu wake. Sasa ikaonekana mambo yamekuwa ni mengi sana, mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao yote ya kijamii, wakatupiana maneno mengi sana, lakini pia H Baba akamtupia maneno mengi sana mkubwa Harmonize. Sasa Harmonize akawa amekaa kimya kidogo, amestay kidogo, amchungulie H Baba, angalie anakuja kujaje. Lakini pia Harmonize amekuja kushtua kitu kikubwa sana ambacho amekuja kufanya kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameonekana yupo kwenye mahaba na mtoto fulani hivi kutoka huko Florida, wameumbika umbika fulani hivi, lakini Pia Harmonize amekuja kutusanua kuwa hivi karibuni atashuti video zake tatu ambazo atashuti huko Florida. Unaweza kutuambia vipi, unaonaje hizo video za Harmonize ambazo anaenda kuzishuti huko Florida? Lakini pia ukiachana hivyo bwana, Harmonize amekuwa na matukio mengi mengi sana. Lakini pia ukiachana, kama unavyojua Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao watu wengi walikuwa wanalalamika Harmonize hawezi kujaza kwenye ukumbi, lakini pia Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuja vizuri sana kwa sababu nyimbo zake zote anaimba kwa Kiingereza sasa hivi, na hii kitu ambacho Harmonize anakifanya nadhani kwa baadaye kitakuja kumpa matumaini makubwa sana, kitakuja kumpa faida kubwa sana kwa vitu ambavyo anavifanya sasa hivi. Wewe una comment gani kwa huu muziki ambao Harmonize anaufanya? Kwa sababu tumeona nyimbo nyingi sana za Harmonize ambazo ameimba kutoka akiwa WCB, ameimba Kiingereza mpaka sasa hivi au mpaka sasa hivi anaendelea kufanya vizuri sana kwenye muziki wake wa Kiingereza ambao anaimba. Lakini pia inaonekana akiamua kustay kwenye Kiingereza sasa, kwa sababu tunaona I'm Single Again moja kati ya nyimbo ambayo imefanya vizuri sana. Tumeona Davido, tumeona wasanii wakubwa kutoka huko Marekani wameweza kuiposti na kuonyesha kuwa ni kiasi gani ambavyo wameonyesha upendo kwa Harmonize kwa utungaji mzuri wa nyimbo kama ile. Lakini pia kuishia hapo, kuna wasanii wengi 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 sana ambao walipenda hiyo nyimbo ya Harmonize I Am Single Again, moja kati ya nyimbo ambayo Harmonize ameimba Kiingereza mwanzo mwisho. Wewe unadhani hichi Kiingereza ambacho Harmonize anaimba kitamweza kumsogeza akawa kama wasanii wengine kama vile Davido, Wizkid, wakina Burna Boy ambao wanaimba Kiingereza kwenye nyimbo zao? Lakini pia tumeona Kiswahili hakitoboi sana kwenye nchi za, yani kwenye nchi za wenzetu bana. Kama unavyoona kuna wasanii wa hapa hapa Tanzania walishawahi kutoka wakaenda kufanya vizuri sana, tukiongelea kama Diamond Platnumz, Rayvanny, moja kati ya wasanii ambao walifanya vizuri sana kwa sababu yeye lugha kidogo inapanda, na baada ya kuwa amepata collab ya Tetema, moja kati ya collab ambayo ilimweza kumsogeza mbele kidogo na akafanya vizuri sana. Lakini pia ukiachana hivyo bwana, muonekana muziki wa Tanzania kuweza kutoboa nje huko imekuwa ni ngumu sana, baada ya kuwa muziki wa Tanzania watu wanaimba Kiswahili sana. Sasa bwana mkubwa Harmonize ameona astay kwenye Kiingereza tu, aimbe Kiingereza aone maisha yatendaje, kwa sababu yeye anataka kutoboa huko nje aweze kufanya mashow yake huko nje ajaze. Kama unavyoona hapa karibuni amefanya show yake mara ya kwanza ikavuma, mara ya pili ndio ikaja kidogo akajaza jaza kidogo, lakini pia sio vizuri kivile kama tunavyoona wenzetu wanafanya kwenye arena kubwa na mwisho wa siku wanajaza. Ni pia na wewe unaweza kutuambia unaonaje huu mwelekeo wa mkubwa Harmonize ambapo anaenda kushuti video zake huko mbili au tatu ambapo atashuti. Lakini pia video ya kwanza kabisa ametuonyesha anashuti na Spy, moja kati ya dada ambaye anafanya vizuri sana kwenye muziki wa dance. Lakini pia ukiachana na dance, moja kati ya mdada ambaye aliweza kumshirikisha kwenye nyimbo yake ambayo inaenda kwa jina la Miss Bantu, ambaye ilifanya vizuri sana au nyimbo pendwa sana mtaani. Lakini pia ukiachana nyimbo pendwa sana mtaani, kama unavyojua hiyo nyimbo ilikuwa ni moja kati ya nyimbo ambazo ilikuwa kwenye album ya mkubwa Harmonize ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Made for Us. Sasa unaweza kuniambia unamuonaje Harmonize, kwa sababu Harmonize sasa hivi amebezi sana kuimba Kiingereza kwenye nyimbo zake, ataweza kutoboa huko nje? Unaweza comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa.
I'm telling you. Yeah, my brother, make sure you don't hide yourself. Watch your backs. Ladies, what's going on?
How are you?
You guys look so pretty today. Oh my days. Oh my days.
Hello.
Hey!
Finally!
Finally, finally, finally. Oh, shit.
How are you?
I can't believe this. Thank you so much.
Wagwan.
Thank you so much. Thank you so much.
Yo,
Thank you for having me.
Guys, wake me up. I'm dreaming. Oh.
No, you're not. No, you're not.
Papa, man, thank you so much, man.
Thank you for having me. For real, for real.
Thank you so much. This means a lot to me. I'm sorry if my brother's off because I've been shooting.
No, that's okay.
But yeah, we've been waiting for the moment.
Yeah.
So excited and I appreciate this. Thank you so much, ladies, for having me.
No, that's okay. Thank you for having me. I love everything so far.
This means a lot to me.
So.
It means a lot to me. It means a lot for Africa as well.
Oh, you know, me Africa too.
Africa and
So,
Do this.
Jamaica, yeah.
you know, Africa and Jamaica.
Boom, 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 boom.
Yeah, so.
I do appreciate that. I'll let you to change.
Yeah, man.
We gotta go.
Yeah, I'm going to change and come back up.
We gotta do this.
We're going to have a good time.
Woo! Guys, make some noise for the queen. Yeah.
That hair the lip.
Yes, open that jacket. Yeah, open that jacket. Yes.
Yeah, I love that.
Yes.
Bring your head down this way.
Yes. Yeah, okay.
Stay there.
It's a whole photo shoot.
Chin down a little bit. Perfect. That is it. Let me see.
Yes.
You want to see this?
No, go ahead.
Go ahead, just say. That little thing right there. Mm-hmm. Yes.
Perfect. Hold on.
Habari za muda huu Mtanzania, mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTv. Kwa ingia BinaTv, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTv na mimi ni Said Said.